Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa ile kauli ya kusema kwamba kuna ambao wanaihujumu klabu kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, tuliona pia Magoli anazungumza, lakini pia kwa upande wa Mo Dewji tuliona pia naye anazungumza kwamba mimi sasa hivi sihusiki kwa chochote, ila nitakachokifanya ni kumshauri Try Again ambaye ndiye mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Sasa hii leo klabu ya Simba kuonyeshwa kwamba haijaridhishwa na matokeo ambayo wameyapata upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy. Maamuzi ni yapi? Benchi la ufundi baadhi wameondolewa. Hii hapa ni barua ambayo Simba wameitoa. Mimi ni nukuu tu, taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimefikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito, akisaidiana na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nenov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja. Imetolewa na management tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Hiyo imekuwa kama vile ni ngumu kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa baada ya msimu uliopita kuwa wa mafanikio kwa upande wake kwa kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu pamoja na ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation, lakini hiyo yote haijaweza kumfanya aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo. Kwa upande wako pia, namna ambavyo Simba wamevunja benchi la ufundi, unadhani kwa sasa ilistahili kuwa hivyo au bado wangesubiri subiri? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.